Hakikisha kuwa taarifa zote hizi unazipata ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo hii tuko katika mkoa huu wa Mara ambapo tupo katika kijiji kimoja kinaitwa Kigera ambapo kuna mashindano ya mpira wa miguu yani maarufu kama ndondo ambayo yanafanyika katika eneo hili. Lakini hapa tupo na mwandaaji wa mashindano hayo ambaye yeye tumeweza kumpata kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mashindano hayo ambayo yanafanyika hapa eneo hili. Lakini tunaye machache ya kuzungumza naye. Habari yako ndugu yangu?
Safi, habari za kwako?
Salama kabisa. Kwa majina?
Kwa majina anaitwa Julius Bwire, maarufu kama mashindano yanavyofahamika Julius Cup.
Sawa sawa. Hapa mashindano ya Julius Cup ambayo yanafanyika hapa yameanzishwa mnamo mwezi gani na tarehe ngapi ya mwaka huu?
Mashindano haya yameanzishwa tarehe 4 mwezi wa 6 kwenye vituo viwili. Maana mashindano haya nimeweka kwenye vituo viwili. Kituo cha kwanza ilikuwa ni Chabakari, kituo cha pili ilikuwa ni Kigeretuma. Kwa hiyo haya mashindano yameanza tarehe 4 mwezi wa 6 ndio tumeanza.
Malengo ya mashindano haya au kuanzisha mashindano haya ilikuwa ni
Haya mashindano nayafanya kila mwaka. Leo nahisi ni mwaka wa 5 na nafanya haya mashindano kila mwaka na maeneo tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuinua vipaji tu vijana angalau na kupunguza angalau ulevi, pombe na bangi, yaani uzuraji kwa vijana upungue. Ndio malengo ya mashindano yangu kwa ujumla.
Ukiwa umeanzisha sehemu mbili tofauti hapa kituo cha Kigera na Kiabakari, nini changamoto ambayo imejitokeza hapa mpaka hivi sasa?
Changamoto tuseme hazikosekani, zipo changamoto ndogo ndogo, lakini sio kubwa sana, labda za kusema mchezo labda kuvunjika kufanyaje. Changamoto zenyewe ni za kawaida, labda za mashabiki nini, hizo zenyewe hazikosekani, lakini almost mashindano yangu yameendelea vizuri mpaka leo tumefika hatua ya fainali. Timu nilikuwa na 32, na maana vituo viwili, kituo cha Kiabakari kilikuwa na timu 16, kituo cha Kigeretuma timu 16. Tumepiga hizo hatua mpaka kituo cha Chabakari zikabaki timu 2 na kituo cha Kigeretuma zimebaki timu 2, na tukafanya mchujo, timu za Kiabakari na za Kigeretuma zikawa zinakutana nusu fainali. Almost kituo cha Kiabakari kimepata mshindi wa fainali na kituo cha Kigeretuma kimepata mshindi wa fainali leo, ambapo leo ndio wanacheza fainali ya kwanza.
Vizuri sana, tumeona vituo vyote viwili vimetoa washindani wa fainali ambayo inapigwa leo hii hapa katika mashindano haya yakoje? Kwa sababu ni vituo viwili, unaweza ukaelezea ni namna gani yanachezeshwa fainali kwa hatua ambazo zimepita?
Mashindano kwa ujumla nilivyotangulia kusema, mashindano yalikuwa na timu 32. Ndani ya timu 32 kulikuwa na vituo viwili, ambapo kulikuwa na kituo cha Kiabakari timu 16 na kituo cha hapa timu 16. Mashindano yenyewe yana zawadi, uhalisia wa zawadi ni ng'ombe 10. Kwamba mshindi wa kwanza atapata ng'ombe 4, mshindi wa tatu ng'ombe 3, mshindi wa pili ng'ombe 2 na mshindi wa nne ng'ombe 1. Kuna mfungaji bora atapata mbuzi na golikipa bora pia atapata mbuzi. Kwa hiyo mashindano yamefanyika kwenye vituo vyote viwili. Baada ya kubaki timu 4, ikawa kwamba wanacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo timu zilivyobaki 4 walianza kucheza Kigeretuma, baadaye wakamalizia Kiabakari. Tukapata washindi wawili, ambapo kituo cha Kiabakari amepatikana mshindi wa fainali na kituo cha Kigeretuma amepatikana mshindi wa fainali. Lakini haya mashindano tukakubaliana na timu baada ya kuona angalau mwandaaji pia tumeangalia na mashabiki kwamba almost mashabiki wako sehemu gani kwa wingi. Timu zote mbili zikashauri na sisi wenyewe waandaaji tukajishauri, wakasema hii fainali ifanyike kituo kimoja ili kupunguza gharama za nenda rudi nenda rudi kwa timu zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo timu kupitia sisi waandaaji tukakubaliana kwamba haya mashindano fainali zote mbili zifanyikie kituo kimoja, ambapo tumeamua kituo cha Kigeretuma ndio kitafanyikia hizo fainali zote mbili. Fainali ya kwanza imechezwa leo, fainali ya pili itachezwa tarehe 24 ambayo ndio itakuwa hitimisho ya mashindano haya. Na kutafuta mshindi wa tatu tutacheza mechi moja ambayo ni Jumamosi.
Kwa hiyo mshindi wa tatu itacheza Kuitope dhidi ya African United, timu ya jeshi kutoka Kiabakari. Lakini fainali leo imekutana Nyaburundu FC kutoka Buhemba na Kiemba FC ya hapa hapa kijiji jirani na Kigera.
Kwa nini fainali imefanyika sehemu moja na mashindano haya hatua za robo na hatua zingine yalikuwa yanafanyika vituo viwili? Kwa nini imekuwa Kigera?
Ndio nimeanza kuambia changamoto zilizotokea ni kwamba hizi timu mbili zote zimesema gharama zinakuwa ni kubwa. Angalau tuangalie almost uwanja ambao unaweza ukakizi, angalau wapunguze gharama, maana usafiri timu zinakotoka ni mbali, pia hizi timu zinatumia na gharama kidogo, kwamba zinasajili wachezaji wengine kuongezea kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo wakasema angalau tuangalie kituo kimoja ili kuwapunguzia nini gharama. Kwa hiyo tukapendekeza kituo ambacho kitafanyika ni Kigeretuma, ndio ambapo tumeangalia kwamba angalau kiwanja kile na timu zenyewe zilivyopendekeza kwamba mashindano haya tufanyie fainali kiwanja kimoja, tofauti na jinsi tulivyokuwa tumepangilia kwamba tutafanya vituo vyote viwili. Lakini tuombe radhi mashabiki kwa ujumla wa kituo ambacho hawataweza kushuhudia fainali, lakini pia tuliwapa mwongozo na wao wakawa wameridhika. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea hiyo.
Ni uzungumze neno moja kuhusiana na timu mbili ambazo zimefika fainali ikiwa Nyaburundu pamoja na Kiemba. Unaziambia nini kuelekea fainali na fainali yenyewe, maandalizi ya fainali ya kwanza na ya pili?
Almost maandalizi na timu zenyewe jinsi zilivyoingia fainali, kwanza nazipa hongera sana kwa kufika fainali, zimefanya jitihada, maana timu 32 mpaka zenyewe mbili kufika fainali, jua wameonyesha jitihada nzuri mpaka wakafika fainali. Kwa hiyo mimi ni washukuru timu zote mbili kwa kufika fainali, niwape hongera pia kwa hizo timu kufika fainali, maana zimeonyesha jitihada kubwa. Ila nizihakikishie fainali, mechi zote, ulinzi utakuwepo wa kutosha, wawe na amani, marefari wenyewe wapo, hawatapendelea timu yoyote. Kwa hiyo mpaka mshindi akipatikana apatikane kwa halali.
Nimalizie hapo neno la mwisho kwamba hizi fainali au haya mashindano unayoandaa kila mwaka, matarajio yako kwenye vijiji vingine yakoje? Kwa sababu isiwe Kiabakari, isiwe Kigera, kwa maeneo mengine ya jirani na yaliyopo katika wilaya hizi na mkoa huu wa Mara, umejipangije kuhusiana na
Niseme haya mashindano sio kwamba ni Kigeretuma wala Kiabakari, maana mwaka juzi tulifanyia kweli Kigeretuma haya mashindano, mwaka jana tukafanyia Kiabakari. Mwaka huu tuseme kwa nini nimerudisha hapa, na hivi vituo vyote viwili vimeomba kwamba kutokana na hali ya mashindano jinsi yalivyokuwa ni mazuri, wakaomba kwamba angalau tuwarudishe kwa mara ya mwisho na wao wakumbane na hii changamoto, angalau mwaka kesho tunahamisha tunapeleka sehemu nyingine. Yaani uhalisia wa mashindano haya ni kutembeza mkoa mzima wa Mara, hata nje ya mkoa pia washuhudia haya mashindano. Sio kwamba labda tumebezi sehemu moja Kigeretuma na Kiabakari, hapana. Maana mwaka huu tulikuwa tumepanga kwamba haya mashindano tungeweza kuyafanyia Buhemba, lakini baadaye changamoto zikatokea, mashabiki wakaomba hivi vijiji viwili ambavyo tayari haya mashindano yalikuwa yameshafanyika, wakaomba. Kwa hiyo tukawasikiliza wadau wetu kwamba angalau tuwarejeshe kwa muda huu, lakini mwaka kesho na hisi haya mashindano yatahama hivyo vijiji viwili, haya mashindano yatafanyikia sehemu nyingine tofauti pia, angalau waone ladha ya haya mashindano.
surprise sasa, kitu ambacho wajiandae?
Niseme surprise, ninahisi kwa haya mashindano tunaweza tukafanya mwaka kesho Buhemba na Tarime. Kwa hiyo Buhemba na Tarime nahisi ndio pendekezo letu, ukiwalisia mwaka kesho haya mashindano yatafanyikia kule, na pia zawadi huenda mwaka kesho pia zikaongezeka, kwa sababu sisi kila mwaka tunaongeza zawadi.
Nikushukuru sana,
Mwaka jana tulikuwa na ng'ombe 6, mwaka huu tumeongeza zawadi zimekuwa ng'ombe 10. Almost mwaka kesho tunaweza tukaongeza zawadi hata zikafikia 15. Ni kadiri ya mashindano kila mwaka tunavyoweka mazingira fulani, pia tunapandisha na zawadi.
asante, nikushukuru sana Bwana Julius,
Na nashukuru sana na niwakaribishe tena awali tutakapoanza hata mwaka kesho, na maana tuanze na nyie moja kwa moja mpaka mwisho. Maana haya mashindano ni makubwa, mkoa wa Mara yanajulikana sehemu zote, wachezaji wanatoka nje mpaka mikoa, wapi wapi, mpaka Dar es Salaam, wachezaji wa ligi kuu leo unawaona wako hapa. Kwa hiyo ni mashindano kiuhalisia, ni mashindano makubwa.
nikushukuru sana Bwana Julius.
Na mimi nakushukuru kabisa.
Huyo alikuwa ni Bwana Julius ambaye tumeweza kuzungumza naye akiwa ametoa surprise kwa watu wa Tarime na Buhemba kwamba pengine mashindano haya yanaweza yakafanyika vijiji hivyo. Lakini hapa nipo katika uwanja huu wa Kigera Etuma ambapo yanafanyikia mashindano ya Julius Ndondo Super Cup ambayo ni 2025 ambayo yanafanyika hapa, ambapo yameanza na mpaka leo ni hatua ya fainali, ambapo fainali yenyewe ni timu mbili ambazo zimeingia ni Nyaburundu pamoja na Kiemba FC. Niko hapa kutoka katika viwanja hivi, na usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube.